Mtazamaji wa Global TV, baada ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua raundi ya kwanza, mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana kumalizika na Simba kupoteza katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa niko na Charles Abel, yeye atazungumza kitaalamu Simba walifeli wapi? Charles Abel, kwanza habari yako?
Salamu, mambo.
Poa kabisa. Kwanza tuzungumzie tathmini yako, dakika zote 90 zinakupa picha gani?
Picha ambayo imenijia baada ya matokeo ya leo ni kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao hamtakiwi kujiamini kama una mechi mbili za nyumbani na ugenini. Jwaneng Galaxy wanaonekana walijiandaa kuja kuikabili Simba na waligundua madhaifu ya Simba yako katika maeneo gani, na maeneo hayo hayo ndio ambayo wametumia kuadhibu Simba. Na ukiangalia aina mabao ambayo Simba wamefungwa ni mabao ambayo yametokana na uzembe wa mabeki wao, kitu ambacho Jwaneng Galaxy walionekana kama ni timu ambayo waliisoma Simba kwamba walinzi wake wamekuwa na hulka ya kujisahau, na ndio hicho ambacho wamekitumia na wakaweza kupata mabao matatu ambayo yamewapeleka katika hatua ya makundi.
Tumemsikia jana kocha wa Jwaneng Galaxy akisema kwamba hivi sasa kama wamekata tamaa ya kuendelea kupambania nafasi hiyo ya kucheza katika hatua ya makundi, lakini pia nguvu ambayo wanawekeza ni kwenda kucheza mchezo wa kule kwao ili kupata tena nafasi panapo majaliwa mwakani. Pengine ilikuwa ni game plan ama?
Nadhani mwalimu wa Jwaneng alikuwa anacheza mind game kwa sababu hakuna timu ambayo haitaki kufanya vizuri katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ikafocus katika ligi ya ndani. Tunafanya vizuri katika ligi ya ndani ili mcheze katika ligi ya mabingwa Afrika. Na nadhani alichokuwa anakifanya mwalimu wa Jwaneng ni kuathiri kisaikolojia wachezaji wa Simba wajione kama mechi wameshaimaliza, na hata ukiangalia mchezo wa leo jinsi walivyokuwa wanacheza, walionekana kama wengi walikuwa wanaonekana kama tayari walishaamini kwamba wameshaingia katika akili katika hatua ya makundi. Yaani akili yao ilikuwa inawaza makundi badala ya mchezo ambao ulikuwa uko mbele yao. Kitu ambacho mimi naona Jwaneng Galaxy kwa upande wao wamefanikiwa na wameweza kupata matokeo ambayo mwisho wa siku wamepeleka katika hatua ya makundi. Jambo hili linatakiwa liwe darasa kwa timu zetu kwamba mashindano pale filimbi ya mwisho inapopulizwa ndio unatakiwa uone kwamba umeshamaliza. Lakini kama umepata matokeo katika mechi ya kwanza mazuri, haimaanishi kwamba yanatosha kupeleka katika hatua inayofuata.
Sababu ambazo alizifanya Hitimana Thierry pengine zilileta matatizo ambayo yametokea uwanjani ama Simba kupoteza mwelekeo ama muunganiko ambao ulikuwepo.
Ukiangalia mwalimu alifanya mabadiliko kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ya kushambulia, lakini katika hali ya kushangaza Simba ilipoteza yule shape yake katika ushambuliaji, kwa sababu baada ya kufanya yale mabadiliko Jwaneng ndio walionekana wameimarika zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo wachezaji ambao walifanyiwa mabadiliko na mwalimu Hitimana Thierry naona kwa kiasi kikubwa wamechangia kuiangusha timu, kwa sababu kile ambacho kilitegemewa wengi hawakwenda kukifanya, na matokeo yake Jwaneng Galaxy ndio wakaonekana wako bora kana kwamba wao ndio walifanya mabadiliko yale.
Kiwango cha Peter Banda pengine ni kile ambacho hakikutarajiwa na mashabiki lakini pia wadau wa soka.
Peter Banda ni mchezaji mzuri, lakini kuna baadhi ya vitu lazima anatakiwa afanyie kazi. Stamina yake bado iko chini, physicality yake bado iko chini, na mashindano kama haya hata katika ligi kuu ya Tanzania bara unahitaji kuwa na mchezaji ambaye yuko aggressive na mchezaji ambaye ana physical fitness ya hali ya juu, kwa sababu huu ni mpira na uwezo ukapewa nafasi ya beki aweze akakupa nafasi ya kuchezea mpira mara kwa mara. Lazima kuna wakati uweze kugongana na kupambana. Sasa kama hawezi kupambana itampa wakati mgumu kucheza katika ligi yetu na hata katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ana kipaji, lakini anatakiwa afanyie kazi, aimarishe nguvu yake, na pia nawe ni mchezaji mpambanaji ndani ya.
Ukiachana na hilo, nini hasa kiliwaangusha Simba?
Makosa binafsi tu wachezaji wao na walijisahau, na Jwaneng Galaxy wakatumia vizuri kupata mabao. Mimi naamini plani hata ya benchi la ufundi la Simba na hata plani ya timu walikuwa na plani nzuri kuelekea mchezo huu, lakini mwisho wa siku wachezaji wamewaangusha. Katika mechi ya leo hakuna namna ambao wachezaji wa Simba hasa safu ya ulinzi wanaweza kukwepa lawama ya hiki ambacho kimewakuta.
Katika mchezo uliopita jina la Enoki Inonga Baka lilikuwa ni jina pendwa sana kwa wadau na mashabiki wa soka wa Simba, mchezo wa Jwaneng dhidi ya Simba. Pengine leo safu ya ulinzi ukimjumlisha na mwenyewe Enoki Inonga Baka, lakini pia goalkeeper Aishi Manula, kitu gani ambacho unakiona pale na kilifanya wakaruhusu magoli yote matatu?
Kwa nafasi yake Enoki Inonga amejitahidi, lakini kama timu inaruhusu mabao matatu ni naye anaingia katika lawama, kwa sababu ni kosa la safu yote ya ulinzi. Kama angekuwa amejipanga vizuri, naamini kwamba pengine wasingeruhusu mabao yale matatu. Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Simba yote leo inatakiwa ibebe lawama kwa hiki ambacho kimetokea.
Mwisho kabisa, Simba inaingia katika upande wa shirikisho, waboreshe wapi ili waweze kupata tena nafasi ambazo wamezipata msimu huu au pengine nafasi mbili?
Kwanza wanatakiwa wajipange, kwa sababu katika kombe la shirikisho kuna timu ngumu ambazo zinaweza zikamchallenge Simba na zikaiuliza maswali. Kwa hiyo maeneo ambayo yameonyesha udhaifu zaidi ni safu ya ulinzi.
Mipira ya juu inaonekana inasumbua Simba, hata ukiangalia katika ligi imekuwa ikiwapa tabu, lakini pia Simba ina wachezaji ambao bado ile aggressive yao ya kuweza kupambana bado ile mapambano ya mchezaji mmoja mmoja yanaonekana anawapa shida. Kwa hiyo hivyo ni maeneo ambayo kama mwalimu akiyafanyia kazi wanaweza wakapata matokeo mazuri, lakini nimeona pia Simba imekuwa ikishambulia na idadi ndogo ya wachezaji katika eneo la timu pinzani. Kwa hiyo sasa katika principles za kushambulia ni lazima uwe na idadi kubwa ya wachezaji katika eneo la kushambulia. Sasa kama unakuwa na mshambuliaji mmoja au wawili ni vigumu sana kupata nafasi kufunga mabao hata kama timu inatengeneza nafasi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo kama Simba akiyafanyia kazi na mimi watafanya vizuri.
Shukuru sana.
Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.